Yeah, nam. Hatimaye ni katika zile harakati za kusonga mbele, na hii hapa ni Mafia Respect Family, kama kawa kama dawa. Nazidi kusonga mbele na hii ni episodi ya 4, Jabari Zito, mashine ya nguvu wanaita Gun Shadow kutoka ndani ya Mafia Respect Family. Yes, pamoja na mafiarespect.com. Bwana, hii ni habari njema wadau na mashabiki wote wa Mafia Respect, kama kawa kama dawa kama wada, tunazidi kusonga mbele. Mambo ni matamu na sasa tunakaribisha vema sambamba zaidi katika episodi safi kabisa hii hapa. Twende tusonge mbele, episodi ya 4 hii hapa na mashine nzito wanaita Gun Shadow, tunaongozana pamoja. Yeah, alright, basi hatimaye tunachana mawimbi kibabe namna hii sambamba na Mafia Respect, kama kawa kama dawa kama wada kama kawaida kama cheche kama kawa. Yes, mambo ni matamu sana. Kila siku tumesema kwamba tunatoa episodi 2 ambazo zitakuwa zinapatikana katika website yetu ya mafiarespect.com. Yes. Yeah. Manake kwamba katika website yetu ya mafiarespect.com mambo matamu kama haya mwanangu yatakuwa yanapatikana kila siku, pamoja na picha zingine kalikali itakuwa ninatoa kwa siku episodi mbili mbili. Yes, usikose kutembelea, lakini wewe ambaye unataka kuangalia chap kwa haraka zaidi, basi unaweza ukajigharimu kulipa pesa. Yes, kupitia app kule. Ingia kwenye application yetu ambayo ipo na una download kupitia website pale chini, download app. Download app yetu ya kitambo ama ni ya zamani, iliyoandikwa app ya zamani, basi ndio ambayo utaweza kudownload. Ukisha download hiyo, then utainstall, kisha install utalipia pale. Gharama nafuu sana. Hii ni kwa kila mwezi, unalipa mwezi mzima. Yes, mwezi mpaka mwezi, yani siku 30 unalipa zako shilingi 10,000 yako unatulia. Na tunatengeneza picha special kwa ajili ya application peke yake. Huu ni mwongozo mpya unafuata. Kwa sasa tulistop kidogo katika utoaji wa picha za washazone.com kwa wiki mbili hizi, lakini hakuna noma. Nadhani mpango unakwenda kukaa sawa na tunarudi tena katika harakati na mambo matamu sana na kuja kusonga mbele. Yes, manake tutarudi pale pale na utakuwa unapata picha mbili kupitia app na picha mbili kupitia washazone.com na picha mbili ni kupitia katika grupu safi kabisa la Mafia Respect la DJ Sunili kila wiki. Yes, hapo ni wewe tu baba. Sasa burudani inazidi kusonga mbele na sasa tumewaambia kwamba tumerudi wanangu nyumbani, kumenoga. Vitu vitamu kama hivi unavipata kupitia magrupu yetu ya WhatsApp. Yes, wewe jiunge tu katika grupu letu la app lile uweze kulipia ama kuchangia zako 10,000 kwa mwezi mzima. Hii inakuwezesha kuangalia picha zote ambazo zipo ndani ya app, na tutaweka picha zote kwenye malipo. Kwa sasa zile ads tunazitoa, ama eti tazama ads ili kuweza kuendelea. Nadhani ile kwa sasa ule mfumo haupo, ndo maana kuna siku kadhaa hapa movie haziplay, zina load tu kwa sababu tumeutoa ule mfumo. Karibu tuende sambamba katika episode ya pili hii hapa, tusonge mbele. Mashine safi, episode ya 4, mashine safi wanaita Gun Shadow. Tunazidi kusonga mbele, moto ni mzito mno, utafurahia, utaenjoy. Karibu. Mzigo unaanza ulipoishia pale pale, mwamba anagombana na bakuli. Sasa ndiko ambako anatoka huyu binti mrembo, mtoto mmoja hatari sana, ana sura moja amazing mno. Mwamba kwanza alipigwa na butwaa kwa sababu sura songeni kwake inakuwaje?
不是，你是？哎，大哥，别介，
别动，别动啊！
冷静。
Wakati bwana mkubwa akitaka kuweza kuzungumza tu alinyooshewa pipe namna hii, ibidi bwana mkubwa kukimbia. Nikukacha kibati kabisa. Anasema jamani, huyu ku, huyu ku. Binti ilibidi kumsaidia huyu mtu. Sasa inakuwaje? Twende changamsha haraka sasa. Anaweza iliyo ndo anataka kutoa msaada. Wajapani wamefika, kumbuka alikuwaje hawako mbali.
不是，哎，冲啊！
Anamuuliza wewe nani?
Anamwambia ni kaka, ni blaza watano ambaye anaitwa Hu Chang. Hu Chang, oh, nimesikia habari zako.
是鬼子！
Unataka kwenda hapa? Anasema lazima niondoke nipite hapa. Aling'ang'aniwa.
小姐怎么办？
Hana unafanyaje?
我走。
Anasema lazima uweze kukimbia hapa, ni hatari. Kimbia. Alimtorosha, kuna njia ambayo yeye binti anaifahamu. Sasa akampitisha nyuma nyuma huko, akatokeza kwa mbele. Kumbe Wajapani wako huku tena. Wamemzungukia. Yeah baba. Sasa mwamba anafanya nini? Wu Chang ni hatari. Inakuwaje? Sasa naambia lazima uweze kuondoka haraka sana. Anaambia njoo huku. Mkamate huyo, muue. Mshambulieni. We we we. We we. Chalia na skills. Yaani ni sniper wa hatari. Sasa ana pipe mkononi. Anamwaza inakuwaje? Anatokaje hapa? Binti akimwacha anakuwaje? Maana binti amejitolea kuweza kumsaidia. Sasa mzee ameingilia kati. Baba yake na binti Ma Sao Xiao, Ma Sang Xiao. Wakati ule ule mwamba inabidi kutoka na yule binti kuondoka naye hapa. Mzee mzima alichukia. Yu Bengso alichukia sana. Sasa twende sawa. Mwamba anataka kuua watu na inabidi kumuondosha binti. Usiende. Yeah baba. Nyie farama huyo hapo. Ile kufungua tu kumbe wa Japani wako mlangoni huku. Alikosakanika binti. Ni hatari. Yes. Sasa mara ghafla msaada. Matokeo msaada pale pale. Mwamba na koki alipewa mgongo. Se.
姓南了，
Anasema unaondoka. Anasema twende blaza, twende. Anasema nenda. Sasa mwamba akapiga mahesabu, hawezi kumwacha binti hapa, anajua binti ameweza kumsaidia kutoka katika mikono ya Kijapani, akamnyakua. Beba mzima mzima. Yaani binti lazima atakuwa na kesi kubwa hapa ghetto. Akamnyakua hivyo hivyo. Mzee anashangaa, anamuita binti yake Mahua.
不远，快追！
Pumbavu, tafuta. Tafuta kila kona. Ala. Mzee anachungulia tu Laoki. Yuroki. Hapo hasira imempanda Yu Bengzong. Ana hasira ya hatari. Alichukia mno kuona mwanamke ambaye alikuwa anategemea kuja kumchumbia, yani kuwa mke wa kwake, ametoroshwa leo. Sasa huku nasikia ni yeye, ni yeye, au sio yeye? Ni yeye kabisa. Ni yeye dada, dada ni wewe. Watu huku nashangaa, wanamshangaa huyu binti, anasema ni yeye, sio yeye, ni yeye, sio yeye. Ni yeye nani?
像不像？
Anasema ni yeye, haiwezekani.
太像了。
Mimi siamini. Anakataa, manake mwenyewe anakataa. Kwa nini anakataa?
哎，大队长，
Mheshimiwa. Ah, bwana mkubwa amerudi.
别跟我提什么。
Amerudi.
哎，
吓一跳。
Amerudi ghafla, kuna binti anaingia pale pale.
那五成呢？
Vipi blaza tano yuko wapi? Huu Changa asema huu Changa amerudi. Yuko hapa.
有啥好奇怪的？
Amerudi na dada yako. Dada yangu kivipi? Mbona unataka kunidanganya? Dada? Dada yake na huyu binti. Wewe blaza tano. Huu Changa.
你又找出什么幺蛾子？
Sasa ulichelewa wapi? Njoo uone. Njoo uone. Njoo uone maajabu. Maajabu ya ulimwengu.
No，
Njoo uone. Uone maajabu ya ulimwengu. Anageuka huyu binti namna hii. Huyu binti alishtuka.
姐，
Akasema dada. Dada, sasa anashangaa dada, dada gani tena? Binti anashangaa dada. Sasa yeye ni yeye kabisa, kila mtu anamfananisha ni yeye. Dada, wewe dada siamini. Binti anakwenda chini anakata moto pale pale. Binti anamuita A Yeshua au Shuang. Guo Shuang, ukimuita Guo Shuang pia ni sawa. Lakini anasema huyu ni dada yake. Dada yake ni nani?
大小姐，
Ah, mheshimiwa, mheshimiwa. Anasema haiwezekani. Tulikuja hapa kwa ajili ya kuweza kupaki kufanya mambo ya uchumba, lakini nashangaa mwisho wa siku ameweza kuondoshwa mchumba. Manake kijana wangu anasubiri kwa hamu mno. Kijana anasubiri kwa hamu sana mchumba.
爹，
Sasa anasema baba,
我这事有点不对了。
hii inawezekana vipi?
啥呀？
Anasema siwezi kuelewa. Huyu alikuwa ni mfanyakazi ambaye alikuwa Akijaribu kuweza kuzungumza kuhusu hizo habari. Sasa huyu mzee alikuja kulibidi kuja kumtuliza vizuri, akasema mheshimiwa, tafadhalini kuweni wapole, tuwe wapole mheshimiwa.
啊！
Tulikuja hapa kufuata mchumba.
帮
Ndio, naelewa.
误会，纯
Sikilizeni. Tulizeni kwanza haraka.
干啥？
Kila kitu kitakuwa. Mheshimiwa, mbona sasa mchumba amechukuliwa sasa tunaoa nini yani? Tunatengeneza hapo uchumba.
知道他们是谁，
Na hakika namrudisha sasa hivi.
怎么
Nyinyi mnapaswa kutulia, mwisho wa siku nitamrejesha hapa.
光天化日之下把
Aliyemchukua unamfahamu?
啊，嚣张这
Eh? Unafikiri ataweza kurudi kirahisi namna hii?
土匪
Majambazi, aliyemchukua ni moja ya majambazi, Tom Fei.
太多了，
Haiwezekani.
是抗联
Lazima nawahakikishia atarudi. Atarudi.
人
Tarudi mama. Azma kila kitu kitakuwa sawa. Hem, tulia mheshimiwa.
二三爷，
Mheshimiwa bana Ma Sang Xiao.
你说
Napata mawazo sana, japokuwa umeniambia kila kitu kiko sawa, lakini napata mawazo mazito mno.
在你们家
Nashindwa kuelewa inakuwaje, maana kijana wangu amekaa kwa muda mwingi hapa anasubiri mchumba, lakini mwisho wa siku mchumba atarudi. Mimi si nimewambia subirini,
就好，这就好，这就好。
nitaenda.
不是有您这句话，不是我
Mzee anasema atakwenda kufuatilia mwenyewe, sema ni sawa sawa. Anajichekesha tu mzee mzima. Hana uhakika kama mtu kweli atarudi. Dogo amechukia kinyama, amechukia kweli na hapendi kumuona mdogo wake mwanawe anachukia namna hii.
也说了，
Sawa, mheshimiwa amesema kwamba binti atarudi na ndoa tutafunga, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa sisi tunapaswa kuweza kuondoka. Muondoke. Si mngesubiri subiri kidogo mambo mengine, kapteni. Mngesubiria kidogo, kila kitu kitakuwa sawa bana.
给你送。
Nadhani tutalifanikisha hili jambo ndani ya siku kadhaa, atarudi hapa.
别说笑，
Mheshimiwa, ni kweli kabisa unachozungumza, lakini kwa wakati hatuwezi kusubiri.
这么大就让
Tuna mambo mengi ya kuweza kuhangaika nayo, kwa hiyo tunaomba radhi katika hilo jambo.
去了，这就把那点心掉在那泔水桶。
Lakini mheshimiwa, tafadhali jaribu kufikiria katika hilo jambo. Jua tumejiandaa na tumejipanga kuja hapa, lakini hatuna uhakika kama utaweza kufanikisha mpango wako.
哎呦，
Subiri kitu kimoja, subiri.
哎呀，
Sasa kuna vile vitafuno ambavyo alivyoweza kuvileta mheshimiwa, akaanza kuvikunja namna hii.
马三爷呀，
Mheshimiwa anavipenda kinyama huyo bwana mkubwa anamuita Ma Sang Xiao. Mwamba akavikunja vizuri, aonja utamu wake.
点心了，
Anasema yani ale vitu vizuri afu mwanamke aondoke naye, mwanamke ampoteze.
可惜的是，也没心思吃，
Mheshimiwa, vyote tuliandaa kwa ajili yako wewe.
我就先拿走。
Sasa leo acha sisi tuweze kufunga safari twende. Zeni kila kitu kitakuja kuwa sawa baadaye pindi ambako utapofanikisha kumleta binti yako, na sisi tutatengeneza mipango mingine.
走吧。
Twende. Akachukua vitafuno vyake huyo. Muuni ana muda. Mheshimiwa anasema fanya mpango aweze kurejea.
花要是回来了，
Hakuna shida, usijali kuhusu hilo. Hiyo kazi ni acheni mimi. Twende bana, twende. Mheshimiwa tutakutana. Mzee bwana Laukia akachukua vitu vyake. Mzee alichukia.
好人生，
Bwana mkubwa alichukia, maana unaona walikuja hapa wamenilazimisha, wamesema kwamba wamekuja hapa kwa ajili ya kuoa. Kwa hiyo lazima usinaona yule mzee ni mwenye roho mbaya kweli yule. Sasa huyu binti alikuwa huko ambaye wanamuita dada. Sio alikuwa anaandaa nini? Akabinti anakaita Guo Shuang, au unaweza kumuita Guo El Shuang. Kalikuwa kanaandaa namna hii. Andaandaa vitu fulani, lakini ghafla
起床了，
Shuang.
大清早就来，
Mna shida gani nyinyi? Wao wanamchungulia tu. Wanamchungulia huyo binti ambaye anasemekana wanamfahamu. Dashuang, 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 Dashuang ni yeye kabisa. Ni yeye Dashuang. Dashuang ni wewe ti, tumekukumbuka kwa muda mwingi sana. Ni wewe. Lakini mwenye binti hataki, hajui kabisa hilo jina. Inawezekana vipi sasa? Anatuona kama mazuzu. Wewe utulie uzungumze kidogo kidogo. Watu wanachungulia. Huyo ndo Dashuang, Dashuang kwa muda mwingi anasema yeye kweli tumekaa muda mwingi tumemwait. Tumemsui. Ni Dashuang mwenyewe.
一样什么呀？
Jamani, mnazungumza nini? Dashuang, Dashuang ni nani huyo?
我跟你们说过多，
Mimi sifahamu kitu yote. Mimi naitwa Ma Hua.
我叫马，
Ma Hua. Hebu sikilizeni kwa makini. Na Ma Hua. Umeelewa?
明白没？
Simjui Dashuang wala nani. Baba yangu anaitwa Ma Sang Xiao. Sawa?
看吧看吧看吧，
Mtoka toka toka toka.
事情，
Mnashangaza kweli. Mimi sio nini? Dada, we sio dada yako, koma.
你管谁叫姐呢？
Mimi sikufahamu dada yako nani?
是你姐啊？
Si dada. Sikufahamu kwa chochote. Sio dada yako mimi, tafuta dada yako. Sawa? Ishi, ni yeye huyu. Anakataje? Watu wawili wawili hapa wame. Yaani ni yeye. Usinishirikishe. Mimi mwenyewe niliona tu amefanana naye. Kama wamefanana kweli.
你给我过来！
Tulia, njoo kwanza, njoo. Sasa inasemekana binti anaitwa Da Shuang, lakini yeye anaitwa hapo anajijua jina lake anaitwa Mahua. Binti alikasirika. Shuang.
把他给我送走！
Unamaanisha nini? Mtoe, mfukuze, muondoshe hapo.
舍不得啊！
Sasa tunakaa naye vipi wakati mtu anasema sio yeye? Anasema sikiliza. Mimi nilimkuta kwenye matatizo huyu nikamsaidia, kwa hiyo hawezi kurudi kule. Kivipi hawezi kurudi na ashasema yeye sio dada yetu? Na wewe umemsaidia kwa sababu ulikuwa unamfananisha. Ni yeye kabisa.
行啊！
Ina maana sote hatuoni. Wewe uoni kwani? Wewe uoni? Si ni yeye kabisa yule. Bwana, watu ni wawili wawili duniani katika ulimwengu ese. Kama ni kweli watu wawili wawili, ama binti amejibadilisha au binti ameamua kutengeneza new life, labda amebadili jina, kwa nini? Na vipi kuhusu baba yake na huyu binti wanamuita Shuang ama Guo Shuang? Na vipi kuhusu baba yake na binti ambao wanamuita Da Shuang? Huyo Da Shuang ni nani? Hapa ndo pazito mno. Da Shuang hatumfahamu. Inasemekana huyu binti anaitwa Mahua na baba yake ndo mzee mzima anamuita Bwana Ma. Na ni kweli ametoka kule kwa baba yake Bwana Ma. Hapo ndo pazito. Iligoma wanaita Gun Shadow. Ni mashine moja hatari sana ya kusisimua. Picha moja tambara. Itakufunza mengi sana. Maana uko na Love Voice mitamboni kama kawa kama dawa. Tunasonga sambamba zaidi popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Na hakika burudani hii utaifurahia kutoka ndani ya mafiarespect.com. Ingia Google, andika maandishi ambayo unayaona juu ya screen yako hapo, mafiarespect.com. Dashuang ni nani? Let's go.